Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada mpya inayohusu ama inayosema kusoma kwa ufasaha. Tunavyozungumzia kuhusu kusoma kwa ufasaha ni kusoma kwa kuzingatia kanuni zote za uandishi, tukizingatia alama zote za uandishi. Kusoma kwa lugha stahiki ama kusoma kwa mantiki au kusoma kwa ufasaha. Vile vile tuambie katika sura hii utajifunza kusoma kwa kuzingatia alama za uandishi kama nilivyoweza kueleza awali. Pia utajifunza mbinu za kusoma kwa kasi na kwa usahihi. Je, unawezaje kusoma kwa kasi na kwa usahihi? Kwa kuzingatia alama za uandishi. Hivyo kutakuwa na mfano wa habari kwa ufupi ambao tutaweza kuisoma kwa kasi na pia tutaweza kuisoma kwa ufasaha kwa kuzingatia kanuni ama alama zote za uandishi. Vile vile anakuambia kwamba umahiri huu utakuwezesha kuwa msomaji mzuri katika hadhara yoyote. Kwamba tunavyokuwa tunasoma habari au hadithi yetu kwa haraka na kwa kuzingatia alama za uandishi itakusaidia ama itakuwezesha wewe mwenyewe kuwa msomaji mzuri katika hadhara yoyote pasipokuwa na uoga wowote. Fikiri ama jiulize wewe mwenyewe. Je, ushawahi kumsikiliza mtu akisoma kitabu au habari yoyote? Kwamba ushawahi kumsikia mtu yeyote au akisoma habari au kitabu chochote? Vile vile unaweza kujiuliza, je, ulivutiwa na usomaji wake? Ulivutiwa na jinsi ambavyo mtu huyo alikuwa anasoma? Kwa nini ulivutiwa na usomaji wake? Kwamba mimi hapo mwalimu ninavyokuwa ninasoma hadithi, ulivutiwa labda jinsi ambavyo unaweza kusoma hadithi mbalimbali za nyuma. Kwa nini? Je, ulivutiwa na hadithi ile jinsi ambavyo niliweza kusoma, kasi niliweza kutumia, au uliweza kuvutiwa na kitu gani? Vile vile wanatuambia kwamba unatakiwa kusoma kwa kasi kwa kuzingatia alama za uandishi. Ufuatao ni ufahamu ama mfano wa habari ambao tutaweza kuisoma kwa kasi lakini kwa kuzingatia alama za uandishi. Habari yetu ama hadithi yetu itahusu mafanikio ya Masaka. Wanasema kwamba Masaka ni mmoja kati ya watoto wa familia ya Mzee Kibogo. Kipato cha familia yao kilikuwa kidogo sana kikilinganishwa na kipato cha majirani waliowazunguka. Chakula kilipatikana kwa kubahatisha. Mzee Kibogo hakuwa na shamba wala bustani ya kuotesha hata mboga za majani. Alijihusisha na vibarua hapa na pale. Mama yake alijishughulisha na kazi ya kuuza maandazi. Hata hivyo, kipato cha familia kilizidi kuporomoka. Katika kupambana na ugumu wa maisha, Mzee Kibogo alianza kufanya kazi ya ulinzi. Mzee Kibogo na mkewe aitwaye Teleza walijitahidi kutimiza wajibu wao wa kuitunza familia. Hata hivyo, mambo yaliwaendea mrama. Licha ya jitihada walizozionyesha, walipata fedha kiduchu ambazo hazikutosheleza mahitaji. Walikula mlo mmoja tu kwa siku. Kwa kuwa walikuwa na majukumu lukuki yaliyohitaji fedha, hali ya maisha ilizidi kuwa ngumu sana. Mawazo yakawa mawazo, wakapanga na kupangua na majibu hayakupatikana. Mzee Kibogo hakuwa akipata usingizi tena, kwani maisha yalionekana kumwelemea. Aliwaza na kunong'ona, hali hii mwisho wake ni lini? Mavazi ya Masaka yalionekana kuchakaa. Shuleni alivaa kaptula yenye vilaka. Wanafunzi wenzake walimwangalia na kunong'onezana, lakini yeye hakujali. Badala yake aliamini kuwa ipo siku maisha yatabadilika. Sabuni ya kufulia ilipatikana kwa shida na wakati mwingine haikupatikana kabisa. Wadogo zake pia walitia huruma kwa muonekano wa mavazi chakavu. Ilikuwa yapata saa 2 jioni siku ya Alhamisi. Masaka alikuwa amekaa na baba yake nje wakiota moto. Aliwaza na kumuuliza baba yake, "Samani baba, ipo siku ambayo tutakula chakula kizuri kama wengine?" Baba yake hakuwa na jibu la haraka. Machozi yalimlengelenga kwa muda. Baadaye kidogo mazungumzo yao yaliendelea. Masaka akamdokezea baba yake wazo la kuanzisha biashara ndogo ndogo kama ya kuuza karanga.
Aliamini kwamba biashara itawasaidia kuondokana na maisha magumu. Vile vile aliamini kuwa juhudi katika biashara yake italeta mabadiliko katika familia yao. Pia aliamini kwamba biashara hiyo itaweza kusaidia upatikanaji wa chakula na mahitaji mengine. Masaka hakuwa na mtaji wa kuanzisha biashara, ila wazo la biashara lilikuwa likigonga akilini mwake. Ilimbidi amwombe baba yake kiasi chochote cha fedha ili kiwe mtaji. Baba yake alikubali kumpatia shilingi 20,000. Masaka alipokea fedha hiyo kwa furaha. Alishukuru sana kwani aliamini kupata mafanikio makubwa kupitia fedha hiyo. Muda si mrefu Masaka akaanza kununua karanga kwa ajili ya kuuza. Alizikaanga vizuri na kuzifunga kwenye vifuko midogo midogo. Masaka alimwomba baba yake ruhusa ya kuuza karanga kila siku baada ya masomo. Baba yake alimruhusu naye akaanza kazi. Mtaji wa Masaka ulizidi kukua siku hadi siku. Baada ya miezi mitatu mtaji ulikuwa na kufikia shilingi 50,000. Baada ya miezi 6 mtaji uliongezeka na kufikia 300,000. Biashara ya Masaka ilinawiri kadri siku zilivyosonga mbele. Familia yao ikaanza kula chakula kizuri. Masaka akatenga kiasi fulani cha fedha na kumpatia baba yake kama mtaji wa kuanzisha biashara ndogo ndogo. Mzee Kibogo hakuamini macho yake. Tangu siku hiyo Mzee Kibogo akaachana na kazi za kufanya vibarua na kuanzisha biashara ya dagaa. Kwa kuwa aliona biashara itampatia mafanikio makubwa kuliko vibarua, aliongeza jitihada zaidi za kuiboresha. Alifahamu kuwa siri ya mafanikio katika biashara ni kutumia lugha nzuri kwa wateja. Kwa kufanya hivyo alipata wateja wengi zaidi kuliko wauzaji wengine. Hakika alishuhudia mafanikio makubwa. Kumbe vibarua vimenipotezea muda, alijisemea Mzee Kibogo. Kwa upande mwingine, Masaka alisoma kwa bidii, walimu walimpenda na wanafunzi wenzake pia. Kila alipofanya mtihani, Masaka alishika nafasi ya kwanza darasani. Matokeo ya mtihani wa darasa ya 7 yalitoka. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi wachache waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari. Masaka alifanya maandalizi na hatimaye akajiunga na elimu ya sekondari. Aliendelea kufanya vizuri katika masomo yake. Biashara iliendelea huku Masaka akiwa masomoni. Baba yake alimsaidia kusimamia biashara na kuajiri wafanyakazi. Aliajiri watu waliomsaidia kazi huku akiwa masomoni. Biashara ilizidi kushamiri na kukua kwa kasi. Aliendelea na masomo na akahitimu kidato cha 4. Alifaulu mtihani na kuchaguliwa kujiunga kidato cha 5. Huko alisoma kufa na kupona. Alipofanya mtihani wa kidato cha 6 alifaulu vizuri. Alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma. Huko alisomea shahada ya uongozi katika biashara. Baada ya kuhitimu masomo yake alirejea nyumbani kwao. Alipokelewa kwa heshima kubwa na kufanyia sherehe ya kupongezwa. Masaka alitumia elimu aliyoipata chuo kikuu kupanua miradi yake. Alijenga kiwanda cha mafuta ya karanga na ya alizeti. Pia alianzisha kampuni ya usafirishaji. Hakika mambo yalimwendea vizuri. Kwa sasa Masaka amefanikiwa kimaisha na ameajiri watu wengi kwenye miradi yake. Yeye ni mwaminifu katika kulipa kodi, anajua umuhimu wa kutoa kodi katika kuchangia na kuinua pato la taifa. Pia Masaka ana moyo wa uzalendo na anapenda mafanikio ya wengine kwa ubunifu wake. Ametengeneza ajira na kuajiri watu wengi. Ameinua pato la kijiji na jamii yake kwa ujumla. Ama kweli wahenga walisema penye nia pana njia. Huo ni mfano wa hadithi ama habari au ufahamu ambao tumeweza kuisoma kwa kuzingatia alama mbalimbali za uandishi, kwamba kuliko na mkato tumeweza kuonyesha kwamba katika neno hili kuna mkato, na kulipo na kituo tumeweza kusimama ama kutulia kwa muda kisha baadaye tukaendelea na hadithi. Vile vile tumeweza kusoma maneno kwa ufasaha kama ambavyo inatakiwa na kwa kuzingatia alama mbalimbali za uandishi. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ama dhana yetu kuhusu kusoma kwa ufasaha. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi kuhusu habari tulioweza Kuisoma. Swali la kwanza anasema taja majina ya wazazi wa Masaka, kwamba wazazi wa Masaka walikuwa wakiitwa kina nani? Swali la pili anasema mama yake Masaka alijishughulisha na nini? Kwamba katika habari tunaweza kujifunza shughuli ambayo aliweza kujishughulisha mama yake na Masaka. Hivyo utatakiwa kujaza shughuli ambayo mama yake na Masaka alikuwa akijishughulisha nayo. Swali la tatu anasema siku hiki Masaka alikuwa na mjadala na baba yake, kwamba ni siku gani ambayo Masaka aliweza kukaa na baba yake. Utatakiwa kutaja siku hiyo. Swali lingine anasema katika hatua ya mwanzo Masaka alifanya biashara gani? Kwamba wakati Masaka anataka kuanza biashara aliweza kufanya biashara gani? Swali lingine nasema baada ya kuachana na kazi ya kufanya vibarua mzee Kibogo alianzisha biashara gani? Tumeweza kuona katika habari yetu kwamba mzee Kibogo aliweza kujihusisha na biashara na vibarua. Je, baada ya kuacha kazi ya vibarua mzee Kibogo aliweza kufanya biashara gani? Utatakiwa kutaja biashara ambayo alikuwa akifanya mzee Kibogo. Vile vile swali la mwisho anasema unafikiri ni kwa nini mzee Kibogo alikuwa na wateja wengi zaidi kuliko wauzaji wenzake? Katika swali hili utatakiwa kutaja sababu ambazo zilifanya mzee Kibogo kuwa na wateja wengi kuliko wengine. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.